NTV ilipeperusha taarifa ya kipekee ya upekuzi ya White Alert ambayo imefichua kwamba kuna kiwango cha juu sana cha sumu kuvu, yaani aflatoxin, katika mahindi, unga na hata maziwa yanayotumiwa na Wakenya hapa nchini.
Aidha, shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBS limetangaza marufuku ya aina tano za unga wa mahindi unaouzwa humu nchini. Hali hiyo bila shaka imewacha Wakenya wengi na wasiwasi, huku wakijiuliza swali moja tu, sasa tule nini?
Taarifa pekuzi na kipekee ya NTV imezua hofu miongoni mwa Wakenya wengi, hususan maziwa na unga wenye viwango vya juu vya sumu kuvu, yani aflatoxins. Lakini je, Wakenya wapo tayari kuacha kula ugali ikilinganishwa kwamba ni chakula maarufu kwa Wakenya wengi? Haya hapa baadhi ya maoni ya tuliyozungumza nao.
Ugali ni staple food ya Wakenya wengi. Mimi na huwa anakula almost every day. Kwa hivyo vile wanasema tuna sumu ndani ya hiyo unga, nafikiria hata tumekula nyingi sana yenye uko na sumu. Kwa hivyo at large Wakenya wataendelea kukula hiyo ugali.
We will continue eating ugali. I have eaten $30. Even lunch time I ate $30 today. So and I did not, my stomach is still working well. It has no problem.
Serikali iangalie ni njia gani ambayo itasaidia ndiposa tuweze kuendelea kukula ugali ambayo tunaipenda zaidi.
Mimi ninakula unga, lakini sitaendelea kukula hiyo unga kwa sababu kama inasumbua watu, inaharibu watu afya yao, mimi siwezi kuendelea kukula hiyo unga, nimeikataa katakata.
Mimi huwa nasiaga, lakini baada ya NTV kuonesha sitakula hiyo unga.
Leo wateja wengi hawakukula sima kwa sababu kuna hiyo tetesi ya kuwa unga umepatikana kampuni moja ni unga ni mbaya. Kwa hivyo inakuwa watu wengi wanaogopa sasa kula sima.
Kwa maana sasa itabidi sasa tukue mahindi kutoka nyumbani, kutoka kule bara direct tuje tusiage sisi wenyewe tukule. Kwa maana sisi ni watu wa sima.
Hiyo maneno mimi naweza kusema si ya ukweli, kwa sababu mimi hata kwa hoteli yangu bado napika hiyo unga. Kifikiria zaidi, naona hii ni vita ya wale watu wanafanya biashara ya unga.